Basi nimkaribishe makamu mwenyekiti wa parokia ili aweze kuongea kwa niaba ya mwenyekiti ambaye yuko nje ya Dar es Salaam kikazi. Karibu makamu mwenyekiti.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Baba Yuda Tadeus Ruwaichi, Mheshimiwa Baba Paroko Padri Francis Hiza, viongozi wa halmashauri wa lei parokia, masista, makatekista, vyama vya kitume, waamini wote, tumsifu Yesu Kristo. Kanisa la Kisinodi, Mhashamu Baba Askofu Mkuu, kwa unyenyekevu na kwa niaba ya waamini wote wa Kinyerezi, napenda kwanza kutoa shukrani kwa Mungu kwa wema na baraka zake zisizopimika kwetu wana Kinyerezi. Ni yeye anayetuwezesha kutenda hayo mliyoyasikia, na ni kwake yeye tunajimudu. Pili, tunakushukuru wewe Mhashamu Baba Askofu Mkuu kwa ukarimu wako kwetu sisi wanao. Ni tarehe 9 mwezi wa 5 mwaka jana ulikuwa hapa parokiani kuwaimarisha vijana wetu kwa sakramenti ya kipaimara. Ulirudi tena hapa tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka jana kututabarukia kanisa hili, na leo hii umerudi tena kutuadhimishia misa na kutubarikia kanisa la kuabudia na pango la Mama Bikira Maria. Hii ikiwa ni mara yake ya tatu ndani ya miezi 11 kufika hapa kwetu. Asante sana baba. Pia tunakushukuru kwa kutupa kibali cha kujenga majengo haya mapya. Yalipo majengo hayo kulikuwa kuna kanisa dogo la zamani. Kwa kibali chako majengo hayo yapo yamesimama. Tamaa yetu kama wanakanisa la Kinyerezi ni kujitahidi kila wakati kupata sababu za kukufanya wewe urudi tena hapa tena na tena kufurahi pamoja nasi kama hivi leo. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, tunapenda pia kumshukuru Baba Askofu Msaidizi Baba Steven Musomba aliyetuzindulia ujenzi wa majengo haya mawili tarehe 31 Oktoba mwaka jana, na kwa kutuhamasisha kufanya bidii ya kuyakamilisha majengo hayo, na kwamba tukiyakamilisha hayo majengo yatatusaidia kukua kiroho. Pia tunapenda kumshukuru Baba Paroko aliyeondoka, Padri Valence Kisaka, ambaye kimsingi aliweka msingi. Yeye aliurithi mradi huo wa kanisa dogo kutoka kwa mwenzake aliyetangulia. Mradi huo haukuweza kutekelezwa kipindi chake cha miaka 4 kwa sababu ya kipaumbele kilichokuwepo wakati huo wa kupanua maeneo ya kanisa, na ndani ya kipindi hicho tuliweza kupata nyumba ya mapadri inayotumika kwa sasa na viwanja vingine vinne, viwanja vingine vitatu. Vile vile kwa namna ya pekee tunapenda kumshukuru Baba Paroko wa sasa Padri Francis Hiza, ambaye kwa kweli amekuwa chachu ya kutekelezwa kwa mradi huu. Lakini pia tunawashukuru wanakamati. Kama mlivyosikia, wanakamati wamejisadaka sana ndani ya miezi mitatu, wakati mwingine wakilala hapa usiku kucha bila kurudi nyumbani. Asanteni sana wanakamati. Tunawashukuru pia waamini wote ambao wametoa sadaka zao kwa wivu mwingi sana kuhakikisha kwamba ujenzi huu unakamilika. Tunamshukuru mchora ramani ndugu yetu Bwana Masota, lakini pia mkandarasi aliyejenga majengo hayo. Mungu awabariki sana. Tunawashukuru ndugu zetu wa Tumaini Media, leo tunao hapa Radio Maria na Jugo Media ambao wamejumuika nasi katika adhimisho hili na kutusaidia kurusha matangazo moja kwa moja kutoka hapa kanisani. Basi tunaomba Mungu awabariki wote na azikumbuke sadaka ya kila mmoja aliyehusika kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kazi hii inakamilika. Mwashamu Baba Askofu Mkuu, wazo la kujenga kanisa la kuabudia na pango jipya la Mama Bikira Maria lilibuniwa kwenye kikao cha kamati tendaji ya halmashauri walei parokia tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 2016 na baadaye kuwekwa kwenye mpango mkakati wa parokia wa miaka mitatu wa mwaka 2016 mpaka 19 na kuidhinishwa na paroko wa wakati huo Padri Evariste Mkenda na msaidizi wake Padri Christopher, na baadaye mpango huo ulikubaliwa na halmashauri ya walei parokia. Utekelezaji wake haukuweza kufanyika ndani ya muda huo kwa sababu wakati wazo linabuniwa mabenchi ndiyo kwanza yalikuwa yanawekwa hapa kanisani na kazi nyingine za umaliziaji wa kanisa zilikuwa bado zinaendelea. Mapadri wetu wakati huo walikuwa wakiishi kwenye nyumba ya kupanga. Hivyo mpango huo ulihamishwa kwenye mpango mkakati mpya wa mwaka 2020 2023. Mwashamu Baba Askofu Mkuu, pango dogo la Mama Bikira Maria lililopo sasa lilijengwa kwa dharura mwaka 2016 kuomba ulinzi wa Mama Bikira Maria baada ya ajali ya gari ya jirani wa kanisa wakati huo, ambaye kijana wake alishindwa kulidhibiti gari la familia na kugonga na kuangusha chini ukuta wa uzio na gari hilo kutokea hapa kanisani. Hata hivyo, katika ajali hiyo hakuna mtu aliyedhurika. Kutokana na hiyo, Pango likajengwa sehemu ambako gari ilitoboa na kuingia kanisani. Hilo pango liko upande huu wa kulia wa kanisa. Mwashamu Baba Askofu Mkuu, muda mfupi tu baada ya Padri Francis Hiza kuanza utume wake hapa parokiani, aliainisha ujenzi wa kanisa la kuabudia na pango la Bikira Maria jipya na lenye hadhi kama kipaumbele chake cha kwanza. Ujenzi wa majengo haya, kama taarifa ya kamati inavyosema, umechukua miezi mitatu tu. Kwa hiyo tunapenda kumshukuru tena Baba Paroko kwa kutoa msukumo wa kipekee. Mwisho, Baba Askofu Mkuu, tunakushukuru tena kwa kuja kwetu sisi wanao. Tunakuombea kwa Mungu akuzidishie siha njema na nguvu za kulichunga kwa uaminifu na uhodari mkubwa kundi alilokabidhi Mungu. Sasa niruhusu nimkaribishe Baba Paroko kwa neno la shukrani na kisha akukaribishe wewe upate kusema nasi neno la kutujenga sisi wanao. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Baba Paroko, karibu sana.